Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi mtazamaji mpendwa katika Kristo, naamini kwamba amani ya Bwana imezidi kuwa pamoja nawe. Ni wakati mwingine tena na kualika jioni ya leo tunapojifunza neno la Mungu kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia. Kabla ya mambo yote, kama ada, kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2:1, tuweze kuomba ili kwamba tuendelee na somo letu. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya mipango ulionayo kwetu. Asante kwa sababu ya jioni hii na kipindi hiki ambacho tunaenda kujifunza neno lako. Kambariki mtazamaji anayeendelea kufuatilia masomo yetu, ili kwamba mwisho wa siku tuendelee kutulia katika ukweli, na utakaporejea kwa mara ya pili tuweze kuwa miongoni mwa watakao kulaki mbinguni. Bariki watoto wako, tubariki wote, Roho wako Mtakatifu awe ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, nao malaika watakatifu wazidi kutuhudumia. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini, amina. Basi somo letu lina kichwa kinasema watakatifu 144,000 ni kina nani? Watakatifu 144,000 ni kina nani? Swala hili ni muhimu sana kwa watu wa Mungu siku za mwisho, hasa kuna kwingineko tunaona kwamba swala hili halifai kutusumbua, kwamba tuanze kuchunguza kwa kweli ni nani ndiye miongoni mwa watakatifu 144,000. Tunachoambiwa ni kwamba tujitahidi kuwa miongoni, strive to be among the 144,000. Ni muhimu kabisa. Ila pia tunakuja kuona ya kwamba kadri ambavyo muda unazidi kusonga, Mungu atazidi kuzungumza na watu wake na atazidi kuwafunulia mambo na kuwapatia uelewa zaidi. Kwa lugha nyingine, wataendelea kuadvance katika ukweli kulingana na vile ambavyo Mungu watazidi kuwa waaminifu kwa Mungu. Tutakapokuwa waaminifu kwa Mungu, mimi na wewe tutakapokuwa waaminifu kwa Mungu, kuna mengi ambayo tutazidi kujifunza.
Na kuna mengi ambayo Mungu atazidi kutufunulia. Kwa faida gani? Hasa tuweze kuwa waaminifu na kusimama na kutii sauti ya Mungu, kumfuata Mungu popote anapotuongoza. Basi tunapozungumzia swala hili kwamba watakatifu 144,000 ni kina nani, ni swala muhimu au nyeti katika maisha ya Mkristo, hasa wale ambao watahusika kwenye pambano la mwisho. Sifa za hao watakatifu 144,000, 144,000, tumeziona kwenye kitabu kile cha Ufunuo 14, hasa mstari wa kwanza hadi 4. Vile vile unaweza ukapata kwenye kitabu cha hicho hicho cha Ufunuo 7 kuanzia 1 hadi 4. Tumesema Ufunuo 14 1 hadi 5 na Ufunuo 10 na Ufunuo 7 1 hadi 4. Sifa zao ziko wazi. Hawa ni watu wa aina gani? Kwa mfano, kwa haraka niweze kulizipitia haraka haraka ili kwamba uwe ni msingi wa ili kundi ambalo tunaliangazia ni kundi la aina gani. Yaani kwamba sio kundi la mchezo, ni jeshi ambalo linaenda kumaliza kazi. Na kama ilivyo, ingekuwa ni muhimu kabisa tujitahidi. Yaani unaposikia kwamba jitahidi, strive to be among the 144,000, ni swala la kujitahidi kwa kweli. Tujitahidi tuwe miongoni mwa kundi hilo, jeshi kubwa ambalo linamaliza hiyo kazi. Hebu jeshi hili sifa zao ni zipi? Ufunuo 14 1 hadi 5. Kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Sasa mstari wa 4, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Kwa hivyo hawa hawakutiwa unajisi pamoja na wale wanawake, yani makanisa, mafundisho mapotovu ya makanisa. Kwa maana ni bikira, wao ni bikira, hawajanajisiwa. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Yaani wanasikia, wanafuata sauti ya mwana kondoo. Amesema tuelekee wapi? Kwa lugha nyingine, wanasikia sauti ya Kristo, ananielekeza wapi? Mipango yao sio mipango yao binafsi, bali kila kitu wanamuuliza Mungu, nifanyeje katika hili leo, niende niamkie wapi leo, nifanye nini? Hao ndio wanaomfuata mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Wanaitwa first fruits, malimbuko, mazao ya kwanza. Kwa hiyo kuna mazao ya kwanza na kuna yale mazao mengine ya pili, kama tungesema malimbuko ya kwanza na kuna malimbuko mengine. Sasa hawa ni malimbuko ya kwanza. Hasa katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Hizo ni sifa za hili kundi ambalo ni watakatifu 144,000. Basi kama tumeshaona hizo sifa zao, ni watu kwa lugha nyingine wamenyooka, hakuna waa katika maisha yao. Kama ni ndio yao ni ndio, hakuna ndio wala hapana tena. Yaani wao, kama tungesema kwamba ile hali ya Ulaodikia, si moto sio baridi, hawapo hapo. Kama ni moto ni moto, kama ni ndio ni ndio. Jeshi kuu, na hili ndilo kundi ambalo linaendelea kuandaliwa hasa kipindi hiki ambapo kuna giza katika swala la kiroho.
Watu wamechanganyikiwa, kuna mafundisho mengi ambayo yamechanganya vilio vingi, lakini katikati ya vilio vingi utapelekwa ujumbe maalum, ushuhuda yakinifu ambao itabidi upokelewe na kuaminika, kwa sababu ni ujumbe wa mwisho wa rehema. Basi kundi hili litakapokamilika kuandaliwa, ndilo litapeleka ujumbe, hasa kilio kikuu. Utakapoona kwamba sheria ya Jumapili imetangazwa kwenye bunge la Marekani, yaani kwa lugha nyingine Sunday law inapofanyiwa legislation, namaanisha kwamba kilio kikuu kinapelekwa kwa watu wa mataifa, yaani kwa lugha nyingine makanisa mengine ya Jumapili na wale ambao hawakuijua au hawakuweza kuidhamini Sabato. Ujumbe unawaendea, kwa maana nyingine ama kwa lugha nyingine ni ujumbe wa kilio kikuu. Manake kwamba kazi itakuwa imekamilika kwa Wasabato. Mlango wa rehema unafungwa kwa Wasabato jumla Sunday law inapo pitishwa kwenye bunge la Marekani. Kazi ifunguliwe sasa kwa makanisa mengine ya Jumapili. Kilio kikuu. Hili jeshi linakamilishwa kusudi liweze kupeleka hii kazi ama hii injili, na sio peke yao. Kwa mfano, watasaidiana na wale ambao ni wanawali wenye busara. Ila hili jeshi ama hili kundi ndilo litaendelea kukua na kuendelea kufanya kazi, na ambao ndio watasalia wakiwa hai na ndio watabadilishwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kulingana na vile ambavyo Paulo anasema kwenye kitabu cha Wathesalonike 1:4-17. Basi nikiwa nimeweka msingi kiasi hivyo, ni kwamba tunaendelea kuangalia kundi hili, hasa the identity of this group, kutambua kundi hili, maandiko yamelitambuaje? Jibu ya Mungu anasema ya kwamba swala hili kipindi alipokuwa hai, swala hili lisiweze kutatiza akili zenu. Wale ambao wanajumuika ama wanajumuishwa kwenye kundi hilo watatambua muda mfupi tu. Hebu sikiliza hapo. Hata watafanyaje? Watatambua muda mfupi tu. Sasa muda mfupi tu kwamba watatambua, ndio maana yake kwamba identity yake. Je, kuna uwezekano identity imetambuliwa? Kuna uwezekano Mungu ametoa identity ya kundi hili? Jibu ni nini? Andamana pamoja na mimi hadi mwisho ili kwamba tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na ni kwa nini. Basi katika kundi hili watakatifu 144,000 na ambao ndiyo bibi harusi, mke wa Kristo, bikira safi. Manake Kristo anakuja kuoa mke ambaye ni bikira, mke ambaye ni mkamilifu, mwaminifu kama vile yeye alivyo mwaminifu. Na ndiyo manake kwamba hawa watakatifu 144,000 ndio wanafikia perfection, yani ukamilifu kabisa, kufikia kimo cha Kristo hapa duniani. Hiyo ndiyo habari njema, na ndiyo maana yake kwamba tujitahidi kuwa miongoni mwa kundi hilo. Ujikane kabisa, uyahesabu yote yaliyokuwa faida kuwa ni hasara, ujinyime, na inawezekana, kwa sababu yote yamefanyika kwa faida yetu. Jambo la kwanza kwenye kundi hili, habari njema kwenye kundi hili ni kwamba roho ya unabii na maandiko matakatifu yanatudokezea na kutusaidia tuweze kuyajua siri za ufalme wa Mungu. Kwenye kundi hili, jambo la kwanza, moja kwa moja napenda tuweze kuangalia kitabu cha Ufunuo 3. Tunaangalia identity ya kundi hili. Ufunuo 3. Ufunuo 3 mstari wa 7 Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Philadelphia, kanisa la sita. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Neno la nini? La subira yangu. Yaani kama vile tunasoma Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Mimi nami nitakulinda. Atafanyaje? Nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kuna saa ambayo inakuja kuwajaribu wote wakaao juu ya nchi. Saa ya kujaribu ulimwengu wote ni saa ipi? Ni saa ambayo iko mbele yetu, ambapo utafanya maamuzi, utamtumikia Mungu au utachagua kumtumikia Shetani. Na hilo ni pambano ambalo linakuja kukutana na kila mtu. Hiyo saa inakaribia sana. Amri inakuja ikiwaagiza wote, wanadamu wote, wakubwa kwa wadogo, waweze kumtii yule joka. Je, utamtii Shetani au utamtii Mungu? Ndiposa ahadi hiyo walipewa na Philadelphia kwamba basi kwa sababu umeshika neno la subira, nami nitakulinda kutokana na saa hiyo ambayo inakuja kuwajaribu wote wakao juu ya nchi. Hapo hapo tunakuja kuangalia kundi hili. Kundi hili kundi kwenye kitabu cha Ufunuo 7:1-4 ni kwamba they have the seal of God, yani kwa maana yake kwamba wanatiwa muhuri. Na muhuri wa Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 219 aya yake ni ya 4, Last Day Events, manake page 219 paragraph 4, ni kutulia katika ukweli, yani kujua kweli zote. Ndiyo manake ya kwamba kundi hili, jeshi hili kubwa, Mungu atawaelekeza katika kweli yote. Na ndiyo manake kwenye kitabu kile cha Malaki 4:5 alisema kwamba Malaki 4:5, kitabu cha Malaki chapter 4, Malaki 4:5, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Anasema kwamba nitawapelekea Eliya kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Sasa tunakuja kuona hapo kwamba Eliya nabii atakuja tena, ila katika hali gani? Eliya wa kwanza aliyekuwa ni Eliya Mtishbi. Eliya wa kwanza aliyepambana na Yezebel na Ahab.
Tunakuja kuona Eliya wa pili alikuwa ni nani? Yohana Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya. Eliya wa tatu sasa hapo ambaye atakuja kabla ya siku ya Bwana ni nani? Kina nani ndio watakuja na roho ya Eliya? Kwenye kitabu naitwa kwenye kitabu kile cha Patriarchs and Kings, wazee na The Patriarchs and Kings, kwenye ukurasa wa 227 aya yake ni ya pili. Patriarchs and the Kings, Patriarchs and the Kings, ukurasa wa 227, 227, page 227 paragraph 2, ni bayana kwamba watakao kuwa wanaishi siku za mwisho na ambao watabadilishwa bila kuonja mauti ndio wanawakilishwa na Eliya wa siku za mwisho. Sasa maana yake kwamba hawa ambao wanakuja kuishi na kubadilishwa bila kuonja mauti ndio wanakuja na roho ya nani? Ya Eliya. Na pia tukisoma kitabu kile cha Mathayo 17:11 anasema kwamba huyo Eliya atakapokuja atavirejesha vyote. Hii tena inaenda kuturudisha kule ambapo Yesu alitoa ahadi kwamba huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote. Sasa hapo kuna uhusiano mkubwa kwamba hawa ambao wanaishi siku za mwisho, hasa ambao watakuwa mwishowe watabadilishwa bila kuonja mauti, ni kwamba watakuwa wamejazwa na Roho wa Kristo, kusudi kwamba Roho wa Kristo ndiye atakayeweza kuwaelekeza katika kweli yote. Na ni kupitia kwa njia hiyo ambapo watakuwa wamefundishwa na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mwenyewe, ndivyo pia wataweza kuufundisha ulimwengu na kuwaamsha watu ambao wamelala usingizini. Kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba Eliya wa mwisho, Eliya wa tatu, tumesema kwamba Eliya wa kwanza alikuwa ni Eliya Mtishbi, na Eliya wa pili alikuja ni nani? Yohana Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya. Eliya wa tatu ni wale ambao watakuwa waaminifu katika siku za mwisho, hasa wale ambao ni watakatifu 144,000. Ndilo kundi na jeshi la mwisho ambalo linakamilisha kazi kwa kishindo. Aha. Na basi wakati ambapo tumezungumzia hilo, tunakuja kuona jambo la kwanza kwenye kundi hili kwamba hawa, je, hawa ni kina nani? Utambulisho wa kundi hili bado ni watakatifu 144,000. Ni lipi hili jeshi kali? Kwa kweli ni lipi hili? Kuna mambo kadhaa ambayo tunayaangalia. Tumeangalia kitabu cha Ufunuo 3:7 hadi 12 kwamba kanisa la Philadelphia limepewa ahadi ya kwamba litalindwa kutokana na saa ambayo inakuja iliyo mbele, saa ya kuharibiwa ambayo inakuja kuwajaribu ulimwengu wote. Jambo lingine la pili, moja kwa moja napenda tuweze kuingia kwenye kitabu cha tuweze kuingia moja kwa moja kwenye kitabu cha John. John ni Yohana. Yohana Injili. Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 27. John 3:27 mpaka 29. Anasema hivi: Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Isipokuwa amefanyaje? Amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Yohana alikuwa amekuja mbele yake, kwa namna nyingine alikuja kuandaa njia au mapito. Na hapo amesema kwamba 29, Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Naomba nirudie hapo. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Ati aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi. Alafu yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yohana Mbatizaji alikuwa anazungumza habari zake Yesu Kristo akiwa anamrejelea kama bwana harusi. Lakini pia unakuja kuona ya kwamba bwana harusi anaye bibi harusi, yaani ako na mke wake. Na huyu mke wake ndiye nani sasa? Tunaingia kwenye roho ya unabii. Kitabu ni kile cha ni Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages. Desire of Ages. Desire of Ages. Ukurasa wa 179. Desire of Ages ukurasa wa 179. Aya yake ni ya 3. DA page 179 paragraph 3. Roho ya unabii inazungumzaje kuhusu mafungu haya ya Yohana 3:27 hadi 29? He said, amenukuu Mathayo, Yohana 3:27 hadi 29. A man can receive nothing except it be given him from heaven. You yourself bear me witness that I said I am not the Christ. Mimi siye Kristo, but I am sent before him. Bali nimetumwa kabla yake. He that hath the bride is the bridegroom. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, ndiyo. But the friend of the bridegroom, lakini rafiki wa bwana harusi, which standeth and heareth him, rejoiceth greatly because of the bridegroom's voice. Sasa anamalizia hapa akisema kwamba John represented himself as the friend who acted as a messenger between the betrothed parties. Yohana alijiwakilisha kama rafiki wa bwana harusi, ama hizo pande mbili. Yohana alisimama kama rafiki wa bwana harusi, preparing the way for the marriage, akiandaa njia kwa ajili ya nini? Harusi. When the bridegroom had received his bride, wakati bwana harusi alipokea bibi harusi, the mission of the friend was fulfilled. Yaani Yohana yeye alitumika kama kutengeneza mchumba au kumwandaa mchumba kwa ajili ya nani? Rafiki yake. Rafiki yake nani? Yesu Kristo. Yesu ndiye alikuwa kama bwana harusi, ama ndiye bwana harusi. Basi huyu bwana harusi aliandaliwa. Bibi harusi aliyemwandaa ni nani? Ni rafiki yake Yesu. Na rafiki yake alikuwa ni nani? Kwa mujibu wa maandiko hapo tumeona na roho ya unabii, ni Yohana Mbatizaji. Maanishaje? Ikimaanishaje sasa? Nasema kwamba he rejoiced in the happiness of those whose union he had promoted. Yaani Yohana alifurahia kwa sababu alikuwa amefanya mazingira, alikuwa amemwandaa bibi harusi kwa ajili ya rafiki yake. Basi alifurahia kwa sababu ya pande hizo mbili, hiyo harusi. So John had been called to direct the people to Jesus. Alikuwa ameitwa kuwaongoza watu kwa Yesu. And it was his joy to witness the success of the Savior's work. Na ilikuwa ni furaha kwake kuona mafanikio ya kazi ya Mungu. Amemalizia hapo. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 179, aya yake ni ya 3. Hapo nataka kusema nini kuhusu mambo haya, masuala haya? Jambo la kwanza, Tunakuja kuona ya kwamba bibi harusi Yohana Mbatizaji alihusika kwenye maandalizi ya bibi harusi. Hapo tunamaanishaje sasa? Tulikumbuka ili kwamba bibi harusi ni sawasawa na watakatifu 144,000. Unakumbuka kwamba wanafunzi wa Yesu, wanafunzi aliyokuwa nao Yohana, walihamia upande wa nani? Wa Yesu. Aliwaandaa, Yesu aliwapokea. Manake kwamba yeye Yohana Mbatizaji alikuwa anamwandaa bibi harusi. Ikimaanishaje sasa hapo? Nisome nukuu moja ndio uweze kunielewa vizuri. Kwenye kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 585, AA page 585, Acts of Apostles page 585 paragraph 3, AA 585 aya yake ni ya 3. The names of the seven churches, majina ya makanisa saba. Makanisa saba tukianzia wapi? Efeso, Ephesus, tuje Smyrna, tukuje Thyatira, Hapo tukuje kumalizia Laodikia, makanisa saba. Philadelphia wako hapo, Sardis wako hapo, makanisa yote saba. The names of the seven churches, majina ya makanisa saba, are symbolic of the church in different periods of the Christian era. Sasa majina ya makanisa saba ni mfano ama ni kiwakilishi cha kanisa katika vipindi tofauti tofauti vya Kikristo ama vya Ukristo. The number 7 indicates completeness. Nambari 7 inawakilisha ukamilifu and is symbolic of the fact that the messages extend to the end of time, while the symbols used reveal the condition of the church at different periods in the history of the world. Sasa hapo tunakuja kuona kwamba makanisa saba kuanzia Efeso kuja kumalizia Laodikia ni wakilishi ya kanisa la Mungu katika vipindi mbalimbali. Yesu, kumbuka Yesu ndiye jiwe la pembeni, the chief cornerstone, kukiwa na mawe mengine. Kumbuka kwamba Yesu ndiye kichwa na wengine ni viungo vya mwili vinaokamilisha mwili wake. Sasa katika somo hili, mbona tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anamwandaa bibi harusi? Ni kwa sababu gani? Tunakuja kuona ama inakuja kutuwekea wazi kwamba kumbe wanafunzi wa Yesu ni miongoni wa watakatifu 144,000. Acha nirudie hapo. Kumbe wanafunzi wa Yesu wanahesabiwa kuwa miongoni au wanahesabiwa kuwa ni bibi harusi wa Kristo. Tutakuja kujifunza tena katika somo hili hili tuweze kujua itakuwaje sasa kwamba wao wanafunzi wa Yesu tena ni bibi harusi wa Kristo au ni watakatifu 144,000, na tunajua kwamba wale ambao ni watakatifu 144,000 ni wale ambao wako hai siku za mwisho. Yawezekanaje hivyo sasa kwamba, na tunajua kwamba waliishi kipindi kile na walikufa, how comes again kwamba watakuwa katika siku hizi za mwisho?
Tuende polepole kwa utaratibu. Ila jambo la kwanza hapo, maandiko yanafichua kwamba kumbe wanafunzi wa Yesu ni miongoni mwa watakatifu 144,000. Huu ni mfano wa kwanza kutokana na vile ambavyo Yohana alisema kwamba kumbe alikuwa anamwandaa bibi harusi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Mfano mwingine tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 16. Matthew 16. Matthew 16, chapter 16 verse 27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Sasa Yesu alipokuwa anafundisha aliwaambia kwamba pana watu hapa ambao hawataonja mauti hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Ni kweli kwamba fundisho hilo partially lilitimia wakati wa kugeuzwa sura au transfiguration, wakati alikuwa na Petro, Yohana na Yakobo, Peter, James and John. Ila ahadi hizo zote hazikutimia. Kwa mfano tunaona kwamba hapa anasema kwamba ukiangalia 27, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo ati nini? Ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mtazamaji, swali ni hili. Je, kulingana na fungu hili kila mtu alilipwa kulingana matendo yake? Hapana. Kwa nini? Walipokea taji za milele? Hapana. Ila tunakuja kuona ya kwamba maneno aliyoyazungumza Kristo yaweze kuzingatiwa sana. Kwa nini hivyo? Moja kwa moja tuweze kuingia kwenye swala hilo la kwamba haya aliyoyazungumza Yesu alimaanisha nini? Kwenye kitabu cha, tuweze kuangalia kwenye kitabu cha, angalia kwenye nukuu moja hapa. Kuna nukuu moja hapa napenda tuweze kuiangalia. Education ukurasa wa 171. Education ukurasa wa 171. Aya yake ni ya Kwanza, paragrafu yake ni ya kwanza. It is impossible for any human mind to exhaust even one truth. It is impossible for any human mind to exhaust even one truth or a promise of the Bible. One catches the glory from one point of view, another from another point. Yet we can discern only gleamings. The full radiance is beyond our vision. Yaani kwamba hakuna atakayeweza kuchukua fungu la Biblia aseme ya kwamba linamaanisha hivi na linaishia hapo. Mungu au mbingu inajalia kila mtu anaweza akaona fungu hili kwa from a given perspective, aone kumbe linamaanisha hivi, na mwingine anaweza akaonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba aha, kumbe pia fungu hili yaweza likamaanisha hivi. Kwa hivyo, kwa mfano, tunakuja kuambiwa hapa kwamba hakuna atakayeweza kulimaliza fungu la Biblia aseme ya kwamba limeishia hapo na amekamilisha na kwamba haliwezi likaendeleza zaidi ya hapo. Hiyo ndiyo onyo ambayo tunaipata kutoka kwa nukuu hiyo, kwenye nukuu hiyo. Alafu tena tuangalie kwenye kitabu cha Christ Object Lesson, nukuu ya Christ Object Lesson, Call, ukurasa wa 110. Call, ukurasa wa 110. Paragraph 1. Christ is the truth. Kristo ndiye kweli. His words are the truth. Maneno yake ni kweli. And they have a deeper significance than appears on the surface. Na yako na umuhimu zaidi ya ndani kuliko vile ambavyo yanaonekana tu kwa kuonekana. All the sayings of Christ have a value beyond their unpretending appearance. Yaani yote aliyoyazungumza Yesu yalikuwa na umuhimu zaidi kuliko vile ambavyo yanaonekana. Minds that are quickened by the Holy Spirit will discern the value of these sayings. Akili ambazo zinaongozwa na Roho wa Kristo wataweza ama zitaweza kudhamini maneno haya ya Kristo na kuona kweli ambazo zimefichika. They will discern the precious gems of truth. Kumbe watagundua kweli za dhamani katika neno la Mungu. Though this may be buried treasures. Hebu sikiliza hapo. Ati nini? Though this may be buried treasures. Ingawaje zinaweza kuwa ni hazina ambazo zimezikwa au kufichika. Kwa kweli ndiyo maanake kwamba huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba bado ningali na mengi ya kuambia, ila hamwezi mkayastahimili. Nachokisema hapo ni kipi? Yesu anapowaambia wanafunzi wake ya kwamba kuna baadhi yenu hapa ambao hawatakufa, haimaanishi kwamba alikuwa na, hatuwezi tukasema ya kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wangeendelea kuishi tangu kipindi kile mpaka leo hii mpaka mwisho mwisho. Kwamba japo walikufa katika kipindi kile, tutakuja kuona iyawezekanaje sasa kwamba tena wawe hai wakuje kumuona akirudi na utukufu wa Baba. Na jambo lingine tuliangalia hapo ni kwamba tena kwamba hawa wanafunzi hawa Yesu watakuwa miongoni ama ni bibi harusi wa Kristo, itakuwaje sasa? Swala lingine ni kwenye kitabu cha, tuangalie Yohana Injili, John chapter 21. John chapter 21. John chapter 21 verse 21 mpaka 23. Yohana 21 anasema, basi Petro akamuona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je?
Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyo akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Hebu sikiliza hapo jibu alilompatia Yesu. Anamwambia kwamba Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekuaje, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Hati imekupasaje wewe? Hebu sikiliza aliyomwambia Yesu sasa hapo. Yaani katika hayo ambayo tunayaangalia, Yesu alizungumza habari za Yesu, habari za Yohana, yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa zaidi, ambaye alikuwa mdogo zaidi ya wote. Petero anauliza, na huyu sasa yeye je, atakuwaje? Yesu anamwambia kwamba imekupasaje sasa wewe hata nikiacha akae hata ambaka nije. Yaani hapo kwa mfano hapo ndo tumesoma hiyo kitabu ya Call au Christ Object Lesson page 110, ukurasa wa 110, aya yake ni ya kwanza. Nasema ya kwamba kila neno la Kristo ilikuwa na maana zaidi ya ile ya muonekano wa juu juu tu. Yeye aliyezungumza hivyo kwamba imekupasaje, ndio maana kwamba yeye mbona hakuweza kuambia moja kwa moja ya kwamba hamna huyu nitakaporejea, ama kwa mfano atakuwa ni miongoni, atakuwa ni mwenye ama ndani ya kundi hili ambalo linamaliza kazi, watakatifu 144,000 au bibi harusi wangu. Mbona hakuambia moja kwa moja? Ndiyo maana ya kwamba aliwaambia kwamba bado ningali na mengi ya kuambia, lakini hamko tayari, ila huyo Roho atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote. Mfano mwingine tutakuja kuangalia hapo, ilikuwa na maana nini, inamaanisha nini? Kwa kweli aliposema hivyo alikuwa anamaanisha nini? Japo Yohana aliishi na alikufa. Sasa itakuwaje tena kwamba yeye atakaaje tena mpaka mwisho asife na alikufa? Sasa hii itakuwaje? Inamaanisha Biblia inajichanganya? Hapana. Mfano mwingine, tunaenda kitabu cha Wathesalonike. Kumbuka tunaangalia the identity of the 144,000. Identity. Sikia, hebu tuweze kumuona Paulo yeye anasema nini? Yaani hapa lazima tuweze kufanyaje? Macho makali ya kuona, kung'amua mambo ambayo yamefunuliwa katika Biblia. Biblia iko na hazina nyingi. Wathesalonike wa kwanza 4:14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana ya kwamba sisi tulio hai, sisi tulio nini? Sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 14, 15. Maana 15 anasemaje? Paulo anasema kwamba kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana. Kwa neno la nani? La Bwana. Akiwa anaongozwa na Roho wa Kristo. Kwamba sisi tulio hai, sisi tulio namna gani? Hai. Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kumbuka hizo kauli tumezisoma hapo, tusije tukazisahau. Kwamba maneno haya, mbona Paulo anajihusisha pia kwamba na sisi tulio hai hatutaweza kufanya nini? Hatutawatangulia. Sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hati watakaofanyaje?
Watakaosalia. Sasa mbona Paulo anajihusisha hapa? Na kweli tunajua kwamba Paulo alikufa. Basi mbona anajihusisha hivi? Ilikuwa ni makosa ama ni kwa sababu alikuwa anatarajia Yesu arudi kipindi chake? Tutaishia hapo. Hebu tuweze tukasoma kwenye kitabu kimoja kinaitwa Review and Herald. Review and Herald ndio maana yake kwamba kwa mujibu wa Isaya 8:20 nasema kwamba waende sawasawa na Biblia ama waende na nini? Sheria na ushuhuda. Yaani Biblia na roho ya unabii. Tunaposoma kwa Biblia tunakuja kuona kwa roho ya unabii nayo inazungumzaje, zinaoanaje. Aha. Review and Herald. Review and Herald. Review and Herald. Review and Herald 1897. Review and Herald 1897. Review and Herald 1897. 1897, September 28. September 28. Paragraph yake ni ya 7. Inasema kipengele cha kwanza, the Bible just as it reads is to be our guide. The Bible just as it reads is to be our guide. Nothing is so calculated to enlarge the mind and strengthen the intellect as the study of the Bible. Yaani kwamba Biblia inavyosoma inafaa kuwa ni mwongozo wetu. Kwa mfano hapo inaposema kwamba Paulo anajihusisha kwamba nasi tulio hai tutakaosalia hata kuja kwake tutabadilishwa. Paulo anajihusisha hapo. Tunakuja kuona kumbe Paulo pia atakuwa ni miongoni wa watakaosalia mpaka Bwana atakaporudi. Japo alikufa, tutakuja kuangalia sasa inawezekanaje. Lazima kwanza tunapoangalia haya ili kwamba tuchukue moja hapa na nyingine hapa tuweze kuunganisha na kupata jumla ya mambo yote. Ndiyo manake. Hebu tuangalie mfano mwingine mmoja. Mfano mwingine mmoja unatoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, GC, page 120. GC page 120, paragraph 2. Pambano Kuu kurasa 120, aya yake ni ya pili. Like the first heralds of the gospel, Luther sprang from the ranks of poverty. His early years were spent in the humble home of a German peasant. By daily toil as a miner, his father earned the means for his education. He intended him for a lawyer. He intended him for a lawyer. But God purposed to make him a builder, a builder in the great temple that was rising so slowly through the centuries. Hebu sikiliza hapo. Who is this Martin Luther? Martin Luther ni nani? Vile ambavyo tumeona kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 120 aya yake ni ya pili, kwamba baba yake alikusudia aweze kuwa ni mwanasheria, au lawyer. Lakini Mungu alikuwa amekusudia kwamba aweze kuwa ni mjenzi, builder of the great temple, wa hekalu kubwa lililokuwa linapanda polepole down the centuries, vipindi ambavyo vimepita polepole. Kumbe hekalu lilikuwa linaendelea kufanya nini? Kujengwa polepole. This temple was rising slowly. Anayelijenga ni nani? Ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anafanya, anatubadilisha. Tunafanywa tunakuwa ni mawe yanayostahili kujengwa. Ukisoma kila kitabu cha Wafalme wa Kwanza ngapi? 6:7. Hakuna sauti inayotoka ya nyundo wala ya nini. Manake kwamba hekalu linalojengwa, mawe yaliyo hai yanajenga hekalu la Mungu. Na hekalu hili ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe, sio kazi ya mwanadamu. Ndio manake kwamba watu ambao wametolewa kwenye maeneo mbalimbali, mazingira tofauti tofauti, Mungu anawachagua waweze kuwa ni wawakilishi wake, waweze kuwa ni jeshi kubwa ambalo linakuja kumwangamiza na kuangamiza ufalme wa Shetani. Ni kupitia kwao ndiyo Mungu anasimamisha ufalme wake hapa duniani. Sasa Martin Luther kumbe naye anatajwa kama mmoja wao anayejenga hilo hekalu. Sasa hiyo mbona inakuja kujaje sasa hiyo? Hii nukuu ina maana gani kwetu? Ama mbona inatupatia dokezo kama hilo? Haya, tunaenda kwenye maandiko ya awali, ukurasa wa 19. Kwenye ule ukurasa wa 19 maandiko ya awali, tunakuja kuona kwamba wale tu ambao wanaingia kwenye hekalu la mbinguni, ile hekalu ambalo dada White alionyesha kwamba tulipokuwa tunapita hapa, tunapita tunakuja kuona kuna hekalu, na hilo hekalu tulipokuwa karibu kuingia kule, Yesu anainua mkono wake anasema kwamba watakatifu 144,000 tu ndio wanaingia kwenye hilo hekalu. Kumbe wanaoingia kwenye hilo hekalu kwa lugha nyingine ni wale tu ambao ni watakatifu 144,000. Na ndiyo maana yake kwamba hapa duniani wale ambao watagraduate au kuwa perfect, kukamilishwa, yani wata graduate hapa duniani, watafikia kiwango na kimo cha Kristo, ni watakatifu 144,000 ambao Martin Luther alikuwa mmoja wao au mjenzi wa hekalu hilo. Nao wanaojenga hili hekalu wanaofikia kimo cha Kristo ni sawasawa na bibi harusi. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa ni bibi harusi. Tunakuja kuona kwamba Martin Luther pia ni bibi harusi wa Kristo. Haya, tunakuja tena kile kipindi cha Philadelphia, wale ambao waliopewa ahadi kwamba nitawalinda. Kwani atawalindaje? Ngawa walikufa ndiyo, lakini tunakuja kuona kwamba pia wamepewa ahadi hiyo, kumbe wao pia ni bibi harusi. Sasa kwa kifupi au kwa kijumla yamaanisha nini ama inaashiria nini mambo haya? Watakatifu 144,000 identity yao ni ipi sasa? Yamaanisha nini sasa? Ama kutokana na hili ni nini? Ni kwamba ni washindi wa kila kipindi, walioshinda chini ya mvua ya vuli. Mvua ya vuli, walioshinda kutokana na nini? Na mvua ya vuli. Those who perfected their characters under the early rain. Washindi wa kila kizazi, tuseme kizazi. Kwa mfano makanisa saba, Efeso, kuja kwa Smirna, kuja kwa Tiatira, uende hivyo, Philadelphia, walioshinda. Kuna wale walioshinda katika kila kipindi. Sasa hao walioshinda kumbe ndio hao ambao ni bibi harusi, na hata ukitaka lugha nyingine unasema kwamba ni kanisa katika ushindi, church triumphant. And the church triumphant It has existed in all ages tangu, yani tukianzia sasa makanisa saba completeness, Efeso uanze kupanda hivyo. The church triumphant has always existed. Wale walioshinda walikuwepo vipindi vyote. Ndio maana yake kwamba hata sasa hivi tunavyoishi leo hii, hayo makanisa mawili yapo. Kuna church triumphant, kuna church militant. Ama kwa lugha nyingine watakatifu 144,000. Kwa sababu they will graduate here on earth, watagraduate hapa kabla ya kupitishwa kwa Sunday law, na hicho ndicho kilichelewesha. Basi identity ya hawa watakatifu 144,000 ni wale ambao walishinda katika vipindi vya makanisa haya saba. Na basi ikiwa ndiyo hivyo, kuna kitu gani ambacho tunakipata kwenye ama kutokana na swala hili? Ni kwamba they will be regenerated, watauishwa. Wanauishwaje? Ni kwamba kumbuka, watakatifu 144,000 kuna wimbo wanaoimba, wimbo ambao hakuna kundi lingine linaimba wimbo huu isipokuwa ni wao. Wimbo uzoefu wa Kristo. Uzoefu wa Kristo ni upi? Kristo alipitia nini? Ndiyo manake ya kwamba kabla ya kuja hapa duniani Kristo alikuwa anaishi wapi? Mbinguni. Lakini kabla hajatoka mbinguni alikuja kujaje hapa duniani? Alikuja kujaje akawa mmoja wetu hapa duniani? Kumbe alikuwa anaishi mazingira ya mbinguni na akakuja kuishi mazingira ya wapi? Ya hapa duniani. Na ndiposa kwamba lazima angepitia process ya ama incarnation na mauti ya aina yake kule mbinguni kabla hajakuja hapa duniani, ili kwamba kuja katika mwili wetu. Na ndiyo manake ya kwamba ni siri kuu ya utauwa kwamba Mungu kadhihirishwa katika mwili. Sasa hiyo process yote ya kudhihirishwa kwetu katika mwili wetu, ndiyo manake ya kwamba aliacha yale mazingira akakuja kukulia mazingira ya hapa duniani. Ila tukumbuke hili kwamba tabia yake haikubadilika. Yaani kwa kifupi alithibitisha kwamba alivyo mkamilifu, kwa mfano maisha aliyoyaishi ukamilifu alivyokuwa ndivyo alivyokuja kuthibitisha hapa ya kwamba yeye alithibitisha ukamilifu wake hapa duniani. Kuna kitu hakikubadilika, tabia yake haikubadilika, ila mazingira yalibadilika. Alipitia kitu kinaitwa testing. Yani testing manake ni investigative judgment. Alipokuwa duniani hapa, miaka yote aliyokuwa hapa duniani kabla hajabatizwa kwenye mto wa Yordan, kumbe alikuwa anapitia jambo linaitwa testing ama investigative judgment. Alikuwa anapitia hapo na alikuwa anamtegemea baba yake katika kila kitu, katika kila hali. Alipobatizwa hatimaye, kumbe hapo ndipo anapokea nini? Kwamba amepokea Roho Mtakatifu, si ndio hiyo? Mathayo 3. Alitoka majini, alipiga magoti, anaomba, anapokea Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo anaanza kazi yake, na hapo ndipo angeweza kuambia kwamba kabla Ibrahimu mimi niko. Yaani manake kwamba ile akili ilimrudia, kumbe haliweza kuconnect mazingira haya aina mbili, ya mbinguni na ya hapa duniani. Kuna kitu hapo nataka kuleta hapa kwamba huu uzoefu huo ndio wimbo ambao watakatifu 144,000 wanaimba. Yaani wanapita experience kama vile ya nani? Ya Yesu, ya Kristo. Hiyo experience yamaanisha nini sasa? Ni kwamba hawa washindi japo waliishi vipindi ambavyo vilipita, sasa hapa mwisho mwisho watafanyiwa kitu inaitwa regeneration. Yaani regeneration maana yake kwamba Kama vile Yesu, kama vile Kristo mbinguni, tumbo liliandaliwa kwa nani? Kwa Maria. Akaendelea kukua mtoto Yesu hata akafikia mtu mzima. Ndivyo hivyo hao washindi nao wa vipindi hivi makanisa saba, nao walioshinda chini ya mvua ya vuli, nao siku hizi za mwisho wanakuja kuzaliwa tena. They are to be reborn. Wanazaliwa kwa namna gani? Hebu sikiliza hapo. Wanazaliwa tena, matumbo yanaandaliwa, wanazaliwa na ile tabia walioishi wanakuja kuidhibitisha hapa. Yaani kwa lugha nyingine wanakuja kudhibitisha kwamba walishinda. Tena washinda katika kipindi hiki. Sasa hapa wanakuja kushinda katika hali hii, wanaendelea kupitia kitu inaitwa investigative judgment bila wao kujua, yani kujijua wenyewe kwamba mimi ni nani. Sasa kinachohamishwa ni nini? Ni tabia zao. Hiyo unaweza ukaisoma kwenye kitabu kile. Kuna mambo ambayo tunayasoma Paulo anayaleta kwetu kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, First Corinthians chapter 15. Korinto wa kwanza 15, tuanze na 35, 15:35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Hebu sikiliza Paulo hapo. Nao huja kwa mwili gani? Ati wanakuja kwa mwili gani? Si kama vile tunaweza tukasema leo vile ambavyo tunajua kwamba, ama vile ambavyo unajua kwamba makaburi yatakuja kufunuka, yatapasuka na miili itatoka kule ndani, mambo kama hivyo. Basi tuweze kuangalia hapa. Ewe mpumbavu. Hebu sikiliza vile Paulo anasema, ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki isipokufa. Isipofanya nini? Isipokufa. Kwa hivyo inayopandwa inakufa. Alafu nayo uipandayo upandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo. Sasa anaipea mili vile ama kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Sasa kila mbegu inapewa mwili wake. Sasa mbegu za wale walioishi vipindi saba vile ama vipindi vya nyuma huko, sasa wanakuja yaani mili inaandaliwa, mili inaandaliwa. Ndio maana yake kwamba mtu anapozaliwa unakuja kuona kwamba yawezekana mtu huyu kama ni miongoni mwa watakatifu 144,000 ya kwamba anakuwa regenerated ama anazaliwa upya tena, kama vile Yesu alikuwa mbinguni amekuja kuzaliwa hapa duniani. Ndiyo experience au uzoefu wa Kristo. Wimbo huo ndio wimbo wanaouimba. Sasa hapa duniani anakuja kudhibitisha. Atakapodhibitisha kwamba amekuwa mwaminifu na ameshinda, hapo ndipo anapokea au anamwagiwa mvua ya masika. Na atakapomwagiwa mvua ya masika, hapo ndipo sasa anakuja kujijua, kumbe mimi ni fulani na fulani, kumbe mimi niliwahi fanya nini? Niliwahi ishi. Najua haya ni mazito, ila ni ukweli. Kwani ukweli nao tafuta ni upi tena? Tuendelee kujifunza. Kuna mambo mengi katika neno la Mungu ambayo Mungu tu wa Mungu, kuna mambo mengi, hazina nyingi ambazo mbingu zingependa tuweze kuzifahamu, ila hatuko tayari. We are not ready. Kuna mambo mengi ambayo tunafaa kuyafahamu, lakini hatuko tayari. Hayo unaweza ukayasoma pia kwenye kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa wa 243, TM 243 paragraph 2, swala la regeneration. Alafu uzoefu wa Kristo, experience ya Yesu unaweza ukapata kwenye Last Day Events page 268 paragraph Page 268. Page 268. Basi niweze kusema hivi kwa hii sehemu, kwa summary ni kwamba unaposikia watakatifu 144,000, hili ni jeshi ni watu wa Mungu ambao walishinda chini ya mvua ya vuli, na manake kwamba tena watakuja kuunganishwa tena washinda katika mvua ya nini? Ya masika, wapokee nguvu ya kiwango ya juu. Unaona kwamba hapa kazi inayokuja kufanyika hapa mbele sio kazi ya mchezo. Sasa hivi inaweza kaonekana kwamba yani jeshi la Mungu ni hafifu, lakini kazi ambayo inakuja kukamilishwa hapa sio mchezo. Hebu wewe angalia hati kwamba hao washindi wote yani wauishwe, regenerated hapa mwisho. Yani hizo habari hata utakuja kuangalia kwamba hata waasisi kwa kiwango kidogo, hasa tuseme kwa kiwango fulani, walijaribu kuelewa swala hili, lakini si kwa undani. Hasa yule Uriah Smith, ni Uriah Smith ama ni nani? Niangalie pale. Pioneer, kitabu kinaitwa Pioneer Authors. Uriah Smith, kimeandikwa S144, S144. Adventist Pioneer Library. Adventist Pioneer Library. Mahali anasema kwamba a study of the 144,000, a study of the 144,000. Anadokeza kwamba James White na J.N. Andrews, hasa James White, J.N. Andrews na sijui nimesahau jina lingine, ila anadokeza kwamba kumbe wao pia watakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Changamoto kidogo ndiyo hii. Yesu anawapatia ahadi wanafunzi wake kwenye Yohana 14:1-3, naenda kuandalia mahali, nitakapomaliza nitakuja niwachukue, ili kwamba niende mkuje kukaa mahali nami nilipo. Alafu kisoma Ufunuo, nisome ndiyo niweze kuunganisha. Usome Ufunuo 21 mstari wa 7, asema kwamba wale watakaoshinda watarithi vyote, they will inherit all things, yani watarithi vyote. Sasa Yesu hatakuwa amewatendea haki wanafunzi wake alioanza kazi nao, msingi wa kanisa, yani kwamba akuje kuambia kwamba Yohana, Petero, sijui nani, samahani, haukuishi kipindi cha mwisho, basi wewe huwezi ukawa miongoni mwa watakatifu 144,000, basi wewe huwezi ukaingia kwenye hekalu la mbinguni. You did not live in the last generation. Na neno ambalo ni Ufunuo 21:7 halitakuwa limetimia, kwa sababu watakaoshinda, watakaokuwa waaminifu, watarithi vyote, ni pamoja na kuingia kwenye hekalu la mbinguni. Naomba unisikilize vizuri hapo. Kuna kitu cha muhimu kilicho hapo. Ahadi za Mungu ni za kweli. Ahadi za Mungu ni za kweli. Basi niweze kukamilisha hapo kwenye hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo imetusaidia kuweza kupambanua identity ya 144,000. Kwa kifupi ni washindi walioshinda katika ama chini ya mvua ya vuli. Wanafunzi wa Yesu watakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Watakuwa namna gani? Walikufa. Aha. They will be regenerated. They will be regenerated. Basi tutaingia kwenye sehemu ya pili. Kufuatana na mimi katika sehemu ya pili tuweze kutamatisha hali hii na kuangalia ni nini tunajifunza kutokana na mambo haya.
Kuna mambo mengi, kuna hazina nyingi katika neno la Mungu. Kitu cha muhimu ni kuzingatia yafuatayo. Ni kuzingatia yanayofuata. Hii naisoma kwenye hii ni Review and Herald, May 9, 1905, paragraph 4. Review and Herald, May 9, 1905, paragraph 4. Nasema kwamba strive to be among the 144,000. Jitahidi kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. And help others to gain heaven. Na wasaidie wengine kufika mbinguni. Hata wasaidie wengine kufanya nini? Kufika mbinguni au kuingia mbinguni. Unawasaidiaje? Kwa matendo yako, kwa maisha yako. We mwenyewe maisha yako yawe ni mhubiri wa kwanza au mhubiri wa pekee. The best sermon you can preach is the sermon of a well-lived life. Hubiri la kweli ambalo unaweza ukalihubiri ni hubiri la maisha ambayo umeishi, ambayo ni maisha matakatifu. Yaani watu watakapokuwa na kuangalia, uongo haupo kwako, masengenyo hayapo kwako, ulaodikia usionekane. Mungu akubariki na Mungu akusaidie, atusaidie wote tunapoendelea kujifunza ukweli. Basi tukutane kwenye kipindi cha pili au sehemu ya pili, kama vile ambayo Mungu ataweza kutujalia tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya somo hili. Najua ni somo nyeti na somo muhimu, hasa kwa wale ambao ni watakatifu 144,000 ambao hawajijui. Lakini umeleta kweli hizi kusudi, makusudi kwamba watu wako waweze kujua, kuzifahamu hizi kweli, kwa sababu ahadi zako ni za kweli, kwamba Roho wako atakapokuja atatuelekeza katika kweli yote. Sasa ikiwa ni pamoja na hizi kweli, na tunajua kwamba kuna zingine zaidi ambazo kwa namna moja au nyingine unasubiri ili kwamba uweze kutusaidia tuweze kuzielewa zote. Tusaidie wote kwa ujumla na mtazamaji tuweze kuzifahamu hizi kweli na mapenzi yako yazidi kutimizwa. Wale wanaokutafuta kwa ukweli na wanaotamani kujua ukweli, Mungu wangu naomba usiweze kuwaacha. Tusaidie wote kwa ujumla, uendelee kutufundisha ili kwamba tufikie kimo cha Kristo. Tulinde na kutuongoza hadi kipindi kingine, sehemu ya pili. Mapenzi yako yazidi kutimizwa, ni kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
na kutoa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.